Haya yaliyofanywa leo na haya yanayozungumzwa leo, wapi kayabainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ukiwaangalia wale watu wenye kutangaza mapenzi ya Mtume katika miaka maalum na miezi maalum, hawampendi Mtume isipokuwa ukianzia mfungo 6 na kuendelea, ndio yanaanza mapenzi ya Mtume kwao. Wanampenda Mtume kwa msimu, na mapenzi yao ni kumsifu na kumpamba. Anakuwa refu, ana macho ya goroli, ana nyusi nzuri, ana rangi ya weupe iliyokwenda kwenye wekundu, ana mabega mapana. Hakuna zaidi ya kumwimbia na kumsifia kwa sifa mbalimbali. Kama hili lilikuwa jambo bora, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam asituelekeze sisi Waislamu kwamba hivi ni sifuni, hivi ni swalieni? Ikawa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna kaifia mbalimbali. Hawa wanaweza kumswalia kwa kunesanesa, na hawa wanaweza kumswalia kwa kawaida tu, na hawa wanaweza kumswalia kwa kupigia natwari, hawa wanaweza kumswalia kwa hivi, na wote hawa wakaitwa wanamswalia Mtume. Kwa nini Mtume akaliacha jambo hili adhimu lililobeba mapenzi yake? Na kumpenda Mtume ni dini, na kuyadhihirisha mapenzi ya Mtume ni dini. Kwa nini Mtume asielekeze umma wake? Na yeye anatuambia ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nari illa waqad buyyina lakum. Na leo ukiziangalia maulidi zinazofanywa katika miji ya bara ziko tofauti na maulidi zinazofanywa katika miji ya pwani. Kwa nini ziwe kaifia tofauti tofauti na zote zaitwa ni bidaa nzuri? Lau zingeliitwa sunna nzuri. Lakini angalia watu ambao wanadhihirisha mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuonyesha kwamba wao ni watu wanahitaji kuhuisha maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye jamii, wakaweka nidhamu na utaratibu, wataifanya da'wa yao kila wiki, kila mwezi wapate siku 3, kila muda kadhaa wapate siku 40, kila muda kadhaa watapata miezi 4. Hichi ni kiwango cha chini. Kakipanga nani kiwango hicho? Na maelekezo hayo kayatoa nani asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo watu wawe na insafu, na wanapokuwa wanaambiwa kwamba hili jambo ni bid'a, si jambo dogo katika dini. Maneno aliyosema al-Imamu Malik na akayapa nguvu kwa maneno ya Allah tabaraka wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Wewe utakapokuwa unaliona jambo ambalo Mtume hakulifanya, masahaba zake hawakulifanya, hakuna aliyelifanya katika qurunul mufaddala, ukaliona wewe ni dini, basi wewe utakuwa katika uhalisia wako kwamba Mtume alifanya khiana. Kuna ibada alizijua zina malipo makubwa, akafa na hakuzifundisha kwa umma. Kuna mambo aliyejua yana fadhila kubwa, akafa hakueleza kwa umma. Na haya ni makosa makubwa zaidi, na haya ni madhambi makubwa.